Nataka tuzungumzie kuhusiana na kumjua Yesu. Haleluya. Kumjua Yesu ndicho ambacho Mungu amenipa kwa ajili yetu siku ya leo. Kumjua Yesu. Kumjua Yesu ndio ufunguo wa hazina yote ya hekima na maarifa katika Mungu. Kumjua Yesu ndio ufunguo wa hazina yote ya hekima na maarifa katika Mungu. Na watu wale ambao wanamjua Yesu ipasavyo ndio watu ambao ni hodari katika dunia hii, na ndio watu ambao wanaweza wakafanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu. Ndio watu ambao Mungu anaweza kuwatumia kufanya mambo makubwa hapa duniani. Ni watu wanaomjua Yesu ipasavyo. Kumjua Yesu vile inavyostahili ina umuhimu mkubwa katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Ina maana kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Kama nilivyotangulia kusema, watu wale wanaomjua Yesu vile inavyostahili, vile inavyopasa, ndio hao ambao wanaweza kuwa hodari kwa ajili ya Mungu na kumtendea mambo makubwa. Ndio watu ambao wanaweza wakaleta tofauti kubwa katika dunia hii. Watu pekee ambao wanaweza wakaitikisa kuzimu na kupindua ulimwengu ni watu wale ambao wanamjua Yesu vile inavyopasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumjua Yesu ina umuhimu mkubwa, ina maana kubwa katika maisha yetu ya kila siku. Swali linalokuja, je, tunamjua Yesu ipasavyo? Tunamjua Yesu vile inavyostahili? Au tumekuwa tukimjua yeye kinyume na vile ambavyo inapaswa kumjua? Hilo ndilo swali ambalo tunapaswa kujiuliza wakati tunaendelea kuangalia kuhusiana na kumjua Yesu. Tunamtambua Yesu kwa namna ile ambayo tunapaswa kumtambua, au tunamtambua yeye kwa namna nyingine na sio ile ambayo tunapaswa kumtambua? Na ndio maana tuko hapa kujifunza kumjua Yesu. Sio tu kumjua, lakini kumjua vile ambavyo tunapaswa kumjua. Yesu ni siri ya Mungu. Yesu ni fumbo la Mungu. Kuna namna ambayo tunaweza tukamjua yeye kama siri ya Mungu au kama fumbo la Mungu. Kabla ya kuendelea kuelezea zaidi, ningeomba tufungue maandiko Biblia yetu katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 Mstari wa 13 mpaka wa 20. Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 20. Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 20. Kifungu hicho cha maandiko ninaomba kila mmoja wetu akichukue kikawe ndio tafakari yake kwa siku hizi mbili ambazo tunaangalia kuhusiana na kumjua Yesu. Tutakuwa tunatembea humo kwa sehemu kubwa. Kwa naomba kila mmoja achukue kifungu hicho ambacho nimekitaja kama sehemu ya tafakari. Na ninaamini ya kwamba kwa msaada wa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, basi tunaweza tukapata kila ambacho Mungu anataka tupate, kile ambacho Mungu anataka tukione kutoka katika kifungu hiki cha maandiko. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 20. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Yesu anawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu kuwa ni nani? Watu wananena Yesu mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu ni nani? Wanamjuaje huyu mwana wa Adamu? Wanamtambuaje huyu mwana wa Adamu? Ndivyo swali linataka, kwamba hawa watu wanamnenaje Yesu? Kwa maana wanamtambuaje huyu mwana wa Adamu? Wanamjuaje huyu Yesu? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Utambulisho wake ni upi? Vile Yesu alivyo. Ndivyo swali linataka majibu hayo, kwamba tunamtambuaje Yesu? Maanake vile watu wanavyomnena ndivyo wanavyomtambua.
ndivyo wanavyomjua. Vile watu wanavyomweleza huyu Yesu ndivyo wanavyomjua. Maelezo yao juu ya Yesu ni kwa kadiri ya vile ambavyo wanamjua Yesu, ni kwa kadiri ya vile ambavyo wanamtambua huyu Yesu. Na hili ni swali muhimu ambalo Yesu anawauliza wanafunzi wake. Anataka kujua watu wanamtambuaje yeye, watu wanamjuaje yeye. Je, wanamjua vile wanavyopaswa kumjua? Wanamtambua vile wanavyopaswa kumtambua, au wanamtambua tofauti? Yesu anataka kujua watu wanamjuaje. Na ndivyo ilivyo leo. Yesu anataka kujua tunamtambuaje yeye, tunamjuaje yeye, tunaweza tukamwelezeaje yeye, tunaweza tukamnenaje yeye, tunamnenaje Yesu, tunamwelezeaje Yesu? Je, tunamnena sawa sawa? Tunamweleza sawa sawa? Tunamwelezea Yesu vile alivyo sawa sawa? Tunamtangaza Yesu vile alivyo sawa sawa? Tunamhubiri Yesu vile alivyo sawa sawa? Maanake kama hatumjui vile tunavyopaswa kumjua, hatuwezi tukamhubiri vile tunapaswa kumhubiri. Hatuwezi tukamtangaza vile ambavyo tunapaswa kumtangaza. Hatuwezi tukamnena vile ambavyo tunapaswa kumnena. Ni mpaka pale tunapomjua yeye ni nani, ndipo tunapoweza kumhubiri vile inavyotupasa kumhubiri. Injili, habari za Yesu, inategemea na vile Yesu tunavyomtambua. Injili haina kitu kingine zaidi ya kumwelezea Yesu. Injili kazi yake ni kumwelezea Yesu kwa watu. Tunapopeleka Injili, ina maana tunawapelekea watu maelezo juu ya Yesu ni nani, habari juu ya Yesu ni nani. Hiyo ndio Injili ya Mungu. Yesu ni nani? Watu wale wanaopeleka Injili ya kweli, Injili ya Mungu, ni watu wale wanaomjua Yesu sawa sawa. Ni watu wale wanaomtambua Yesu sawa sawa. Kanisa lililopewa jukumu la kupeleka Injili linamtambua Yesu linayomhubiri. Kanisa linamtambua Yesu ambaye linamhubiri. Linamhubiri Yesu wa namna gani? Tunamhubiri Yesu wa namna gani? Hii inategemea na tunamjuaje huyu Yesu. Yesu anawauliza wanafunzi wake swali kubwa kuwahi kuulizwa ulimwenguni, swali kubwa kuwahi kujibiwa ulimwenguni ni swali ya kwamba Yesu ni nani. Swali kubwa tunaweza kujiuliza leo, mwanadamu ambalo anaweza akajiuliza leo katika maisha yake, Yesu ni nani? Na swali kubwa linaloweza kujibiwa ndani ya moyo wa mwanadamu Na likaleta tofauti kubwa katika maisha yake, mapinduzi makubwa katika maisha yake, ni Yesu ni nani? Jibu ndani ya moyo wa mwanadamu ya kwamba Yesu ni nani ndilo pekee linaloweza kuleta mapinduzi makubwa katika maisha ya huyu mwanadamu. Yesu ni nani? Jibu ndani ya moyo wa mwanadamu ya kwamba Yesu ni nani ndilo pekee linaloweza kupindua dunia hii. Haleluya. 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 Swali, Yesu ni nani? Je, ninamjua Yesu sawa sawa? Ninamtambua Yesu sawa sawa? Kiwango cha maisha ninayoishi inategemea na namna gani ninamtambua Yesu. Inategemea na kiwango kile ambacho ninamtambua yeye. Mungu leo hii hataki tujue mambo mengi. Anataka tujue jambo moja, Yesu ni nani? Kumjua Yesu ni ufunguo wa hazina yote ya hekima na maarifa ndani ya Mungu. Hekima yote na maarifa yote hayana maana pasipo kumjua Yesu. Hekima yote ambayo mwanadamu anayo, maarifa yote ambayo mwanadamu amekuwa nayo katika historia yote ya mwanadamu tangu kuumbwa kwa ulimwengu, hekima yote ambayo amekuwa nayo, maarifa yote ambayo amekuwa nayo hayana maana nje ya kumjua Yesu. Maandiko anasema ndani yake yeye zimesitilika hekima zote, hazina zote za hekima na maarifa. Ndani yake yeye Yesu zimesitilika hazina zote za hekima na maarifa. Kumjua Yesu ni hazina ya hekima na maarifa. Haleluya. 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 Huwezi ukajijua, huwezi ukajitambua ipasavyo pasipo kumjua Yesu ipasavyo. Siwezi kujijua ipasavyo pasipo kumjua yeye ipasavyo. Narudia tena, hili ndilo swali kubwa kuulizwa na kujibiwa duniani, kuwahi kuulizwa na kujibiwa duniani. Yesu ni nani? Yesu anataka kujua watu wanamnenaje yeye, wanamtambuaje yeye. Majibu ya wanafunzi kwa Yesu ni haya. Maanake wanafunzi walisikia vile dunia, vile watu wanavyomnena Yesu, na watu mbalimbali walikuwa wakimnena Yesu kwa namna mbalimbali. Kila mtu alikuwa na namna yake ya kumtambua Yesu. Kila mtu alimtambua Yesu kitofauti. Alikuwa na namna yake binafsi ya kumtambua Yesu.
Inasema wengine walisema ya kwamba Yesu ni Eliya, wengine wakasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wakasema ni Yeremia, wengine wakasema ni mmojawapo wa manabii. Hivyo ndivyo walivyomnena Yesu, ndivyo walivyomtambua. Wengine walimtambua kama ni Yohana Mbatizaji. Wanasema Yohana Mbatizaji, wewe ni Yohana Mbatizaji, ndivyo wanavyosema. Eliya, wewe ni Eliya, ndivyo wanavyosema. Wewe ni Yeremia, wewe ni mmojawapo wa manabii. Na ndivyo dunia imekuwa ikimtambua Yesu na kumweleza Yesu. Yesu amekuwa akinenwa kwa namna mbalimbali. Dini mbalimbali ulimwenguni zimekuwa zikimnena Yesu kwa namna mbalimbali. Wengine wanamtambua Yesu kuwa ni hivi, wengine wanamtambua Yesu kuwa yeye ni hivi. Kwa kuna namna mbalimbali ambayo dunia wanamtambua Yesu hata sasa. Lakini swali la kujiuliza, dunia imemtambua Yesu kwa usahihi? Vile dunia inamnena Yesu, vile dini zimekuwa zikimnena Yesu, vile madhehebu yamekuwa yakimnena Yesu, vile makanisa yamekuwa yakimnena Yesu, vile jamii imekuwa ikimnena Yesu. Je, wamemnena kwa namna iliyo sahihi? Je, wanamtambua Yesu vile inavyopaswa kumtambua? Hawatamtambua vile wanapaswa kumtambua kama hawamjui kwa usahihi. Walimlinganisha Yesu na baadhi ya manabii. Ndivyo walivyomlinganisha Yesu. Walimjua Yesu kwa kumlinganisha. Walimjua Yesu kwa kumfananisha na baadhi ya manabii. Walimfananisha na Yohana Mbatizaji, walimfananisha na Eliya na Yeremia na manabii wengine, kwamba yeye ni mmojawapo wa manabii, hana tofauti na Yeremia, hana tofauti na Eliya, hana tofauti na Yohana Mbatizaji. Yeye ni kama wale manabii ambao tumewatambua. Walimjua Yesu kwa kumlinganisha, kwa kumfananisha na watumishi wa Mungu waliopita. Na ndivyo ilivyo leo hii. Tunamtambua Yesu kwa watumishi wa Mungu. Tunamfananisha Yesu na watumishi wa Mungu. Lakini je, Yesu ndivyo alivyo? Tumemfananisha na vitu vingine tofauti. Tumemlinganisha na vitu vingine tofauti, na tunamchukulia hivyo kama tunavyovichukulia vitu hivyo. Tunamtazamaje Yesu? Tunamwangaliaje yeye? Tunamtazama vile tunapaswa kumtazama? Tunamwangalia vile tunapaswa kumwangalia huyu Yesu? Na sisi ni miongoni mwa hawa ambao walisema ni Yeremia, mmojawapo wa manabii.
Tunamjua Yesu kwa kumlinganisha na nini? Tunamjua Yesu kwa kumfananisha na nini? Kumjua Yesu kwa kumfananisha na watu, kumfananisha na vitu, kumlinganisha na vitu ni kumjua Yesu kinyume na tunavyopaswa kumjua. Yesu ni nani? Swali kubwa kuwahi kuulizwa. Swali kubwa kujiuliza ndani ya moyo wangu. Yesu ni nani? Nimekuwa nikimtambua Yesu vile ninavyopaswa kumtambua? Ndio swali ambalo unapaswa kujiuliza, ninalopaswa kujiuliza. Vile nilivyo inategemea na ninamtambuaje Yesu. Vile ulivyo leo hii inategemea na vile unavyomtambua Yesu, vile unavyomjua Yesu. Wengine tunamtambua Yesu kwa kumlinganisha na sisi wenyewe, kwa kumfananisha na sisi wenyewe. Unamjua Yesu kwa kumlinganisha na wewe, kwa kumfananisha na wewe. Je, hiyo ni namna sahihi ya kumjua Yesu? Haleluya. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Yesu akarudi kwa wanafunzi wake. Sawa. Dunia, hawa watu wengine wananinena mimi hivi, ninyi wanafunzi wangu, ninyi kanisa, watu wangu, mnaninenaje mimi? Kama ulimwengu ndivyo umekuwa ukimnena Yesu hivi, kama ulimwengu umekuwa ukininena mimi hivi, ninyi watu wangu mlio karibu na mimi, mnaotembea na mimi, mnaoshinda na mimi, mnanijuaje? Mnanitambuaje? Mnanenaje juu yangu? Haleluya. Haleluya. Dunia imeshindwa kufaulu mtihani huu ya kwamba Yesu ni nani. Ninyi wanafunzi wangu, ninyi watu wangu, mnatambua mimi ni nani? Mnanijua mimi ni nani hasa? Haleluya. Mnanijuaje mimi? Kwa hiyo swali likarudi kwa watu wake, swali likarudi kwa wanafunzi wake ambao ndio wana jukumu la kwenda kuusahihisha ulimwengu. Maana ulimwengu imefeli swali hili. Ulimwengu umeshindwa kulijibu ipasavyo swali hili ya kwamba Yesu ni nani. Haumtambui vile Yesu ipasavyo. Watu pekee wa kwenda kuusahihisha ulimwengu ni watu wake yeye. Kanisa ndilo linapaswa kuusahihisha ulimwengu kwa namna ile ulimwengu umekuwa ukimtambua Yesu. Lazima tukawaeleze Yesu ambaye tunamtambua sawa sawa. Injili ni rahisi. Kumhubiria mtu mwingine injili ni kumweleza vile wewe unavyomjua Yesu. Ni kumweleza Yesu unayemjua. Haleluya. Yesu ambaye wewe binafsi unamjua. Sio Yesu ambaye umesimuliwa. Sio Yesu ambaye umeambiwa. Ni Yesu ambaye wewe binafsi personal Unamjua. Hiyo ndio Injili. Ni kwenda kumweleza Yesu, ni kwenda kumhubiri Yesu ambaye tumemtambua ndani yetu. Sio Yesu wa kwenye vitabu, Yesu wa mioyoni mwetu tunayemjua ndani yetu, sio wa kwenye vitabu. Haleluya! Kwa nini Injili imekosa nguvu? Kwa sababu tunamhubiri Yesu wa kwenye kitabu, tunamhubiri Yesu wa kwenye vitabu, Yesu ambaye tumesimuliwa, Yesu ambaye tumeambiwa, lakini si Yesu ambaye sisi binafsi tunamjua ndani yetu. Una ujasiri wa kumweleza yule ambaye unamjua ndani, sio yule ambaye umesimuliwa. Una uhakika na yule ambaye wewe binafsi unamjua ndani, sio yule ambaye umesimuliwa. Una uhakika na unachokipeleka kwa sababu ya kile ambacho umekijua ndani, ni kile ambacho unatembea nacho ndani kuhusiana na Yesu, ni kile ambacho umebeba ndani kuhusiana na Yesu. Unapoenda kukieleza, ndiyo kina nguvu ya kuleta kitu ndani ya watu. Ndio maana Yesu anatuuliza, nyinyi mnaninenaje mimi? Ninyi ndio watu pekee wa kwenda kuusaisha ulimwengu. Haleluya. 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 Tuko pamoja? Mimi ndio mtu pekee wa kwenda kumsahihisha jirani yangu. Jirani yangu anamjuaje Yesu? Anamtambuaje Yesu? Nina jukumu la kuhakikisha wanamtambua Yesu vile inavyostahili. Haleluya. Haleluya. Injili, Warumi 1:16 inatuambia Injili. Paulo anasema sionei haya Injili. Haleluya. Paulo anasema sionei haya Injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Ni uweza wa Mungu. Injili ni nini? Ni uweza wa Mungu. Injili ni habari kuhusiana na mtu. Haleluya. Injili ni maelezo kuhusiana na Yesu. Ni habari juu ya Yesu. Kuhubiri Injili ni kumhubiri Yesu. Injili ni maelezo ya vile Yesu alivyo, yeye ni nani, na ndiyo ambayo inaleta tofauti ndani ya watu. Inasema ni uweza uletao wokovu ndani ya watu. Haijalishi ni Myahudi, haijalishi ni Myunani, akipata Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu ndani yake. Haijalishi ni mtu wa namna gani, Injili ina uwezo wa kuleta tofauti ndani ya mtu, ina uwezo wa kuleta wokovu ndani ya mtu. Haijalishi ni mtu wa namna gani, haijalishi ni Myunani, haijalishi ni Myahudi, akiamini Injili inaleta wokovu ndani yake. Injili ya Mungu ni habari za Yesu. Tumemhubiri Yesu wa namna gani? Swali letu kanisa. Tumemhubiri Yesu wa namna gani?
Tumehubiri injili ya namna gani? Maanake Biblia inasema kuna injili ya namna nyingine. Inasema kuna watu wanamhubiri Yesu wa namna nyingine. Ni Yesu anayehubiriwa kwa namna ya tofauti na vile alivyo kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna umuhimu wa sisi kanisa kumtambua Yesu sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Ili tumpeleke Yesu kwa watu, Yesu aliye sahihi, Yesu ambaye ni wa kweli.
Amen.
Mayesu wengi wamehubiriwa ulimwenguni, lakini ni Yesu gani sisi tunamhubiri? Haleluya. Haleluya. Tunapaswa kumhubiri Yesu yule ambaye tunamtambua ipasavyo. Tunamtambua sawa. Unaona umuhimu wa kumjua Yesu? Haleluya. Haleluya. Injili ambayo ni uweza wa Mungu ni ile ambayo inamueleza Yesu wa kweli. Haleluya. Haleluya. Yesu ambaye mimi binafsi ninamjua. Paulo sasa sione yeye injili. Ni injili gani Paulo anaizungumzia? Kuna namna Paulo alikuwa akimtambua Yesu vile ambavyo watu wengine walikuwa hawamtambui, na ndio injili ambayo aliipeleka. Haleluya. Haleluya. Na ndio ambayo ilikuwa ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kwa Yesu anauliza wanafunzi wake, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumjua Yesu ni kumjua yeye ni nani, vile alivyo. Haleluya. Na Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa angalia mwitikio wa Yesu. Hapo umekuwa tofauti na mwitikio wake kwa majibu ambayo dunia imeyatoa kuhusiana na yeye. Ni kama mwalimu anauliza swali darasani, mwanafunzi atanyosha mkono, atasimamishwa, alijibu, anajibu swali. Mwalimu anamwambia kaa wewe. Ina maana alichokijibu huyu sio sahihi, kwa anahamia kwa mwingine. Wewe jibu lako ni nini? Kwa hiyo jibu la dunia juu ya Yesu sio sahihi. Kosa kubwa ambalo tumelifanya ni kupata ufahamu wa Yesu ambao dunia unatupatia kwa picha ya dini, kwa picha ya madhehebu, kwa picha ya makanisa. Ila hatujakaa na kutafakari na kutathmini hicho ambacho dini zimekuwa zikimweleza Yesu, hicho ambacho makanisa yamekuwa yakimweleza Yesu, hivyo ambavyo madhehebu yamekuwa yakimweleza Yesu, yamekuwa yakimweleza Yesu aliye sahihi, au ni ufahamu wa kidunia juu ya Yesu? Hatuwezi tukapata majibu ya Yesu ni nani Hatuwezi tukamjua vile Yesu alivyo kwa kuangalia dunia inasema nini juu ya Yesu, kwa sababu tayari kwa mujibu wa Yesu dunia imeshindwa kujibu swali hili. Dunia haiwezi kumweleza Yesu vile ambavyo inapaswa kumweleza. Kwa hatuwezi tukamjua Yesu kwa kugeukia dunia. Hakuna elimu katika dunia hii itakayomwezesha mtu kumjua Yesu vile alivyo sasa. Hakuna elimu ya dini itakayoweza kumweleza Yesu vile alivyo kweli kweli, kwa sababu yote ni ufahamu wa mwanadamu. Ni vile mwanadamu amekuwa akimtambua Yesu, lakini si vile ambavyo Yesu amekuwa akitambulikana na Mungu. Sio vile ambavyo Yesu amekuwa akitambulikana na Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo ufunuo wa dunia juu ya Yesu hauwezi kumwelezea Yesu sawa sawa. Ufunuo wa dini na madhehebu juu ya Yesu hauwezi kumwelezea Yesu sawa sawa. Mapokeo ya kidini na madhehebu hayawezi kumwelezea Yesu sawa sawa. Ni lazima turudi na kujiuliza upya, Yesu ni nani? Je, huyu Yesu ambaye tumekuwa tukihubiriwa, Yesu ambaye tumekuwa tukisimuliwa, Yesu ambaye tumekuwa tukiambiwa juu yake yeye, je, ndio huyo Yesu au ni Yesu mwingine au ni Yesu wa namna nyingine? Simoni Petro amejibu swali. Angalia mwitikio wa Yesu. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, heri wewe, heri wewe. Haleluya! Maanake ni kama mwalimu anasaisha, anaweka tiki kubwa na excellent kubwa. Heri wewe Simoni Bar-yona. Na Yesu anamwambia Simoni Bar-yona, Petro, anamwambia ya kwamba mwili na damu, nyama na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Haleluya. Anasema Petro, Petro, Simoni Bar-yona, usingejibu swali hili kwa usahihi kama mwalimu wako sio Mungu Baba yangu. Petro, mwalimu wako ni wa tofauti. Mwalimu wako ni wa tofauti. Na ndio maana umelijibu swali hili kwa usahihi. Umefundishwa na aliye sahihi. Haleluya. Umefundishwa na mtu sahihi, ndiye aliyekufunulia hili. Wewe kama wewe usingeweza kujibu swali hili. Dunia isingekuwezesha wewe kulijibu swali hili kwa usahihi. Dunia isingekufundisha wewe kwa usahihi Yesu ni nani. Pekee anayeweza kukufundisha wewe kwa usahihi Yesu ni nani ni Mungu Baba aliye mbinguni. Haleluya. Anamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwalimu wako ni Baba aliye mbinguni. Heri kwa kuwa na mwalimu huyu aliyekufundisha, aliyekufunulia ya kwamba mimi ni nani. Heri wewe Simoni Bar-yona. Simoni Bar-yona, Petro anamnenaje Yesu? Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jibu tofauti kabisa na majibu yote ambayo dunia ilikuwa nayo. Haleluya.
Haleluya! Jibu tofauti na majibu yote ambayo dunia ilikuwa nayo. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wengine walisemaje? Wewe ni Yeremia, Yohana Mbatizaji au mmojawapo wa manabii. Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa ufunuo upi ameweza kufaulu mtihani huo? Ni kwa ufunuo wa Mungu Baba aliye mbinguni, sio kwa ufunuo wa dunia. Haleluya! Dunia ni watu wanaoishi kwa kutegemea ufunuo wa mwili ambao ni ufunuo wa nyama na damu. Elimu zote ambazo tumezipata darasani zimetokana na ufunuo wa mwili wa nyama na damu. Ufunuo wa mwili wa nyama na damu ndizo elimu ambazo tunazipata darasani, ndizo elimu ambazo tunawapeleka watoto wetu kwenda kufundishwa. Zimetokana na ufunuo wa mwili, ndio maana inaitwa elimu ya dunia. Wengine wanasema elimu dunia, kwa sababu ni elimu inayotokana na ufunuo wa mwili wa nyama na damu. Elimu ile kamwe haiwezi kukwambia wewe Yesu kuwa ni nani. Kamwe haiwezi. Kuna vyuo vya kiteolojia ambavyo vinafundisha maarifa, elimu ambayo inatokana na ufunuo wa nyama na damu, ufunuo wa mwili, lakini sio ufunuo wa Mungu Baba aliye mbinguni. Shule za Biblia tunazoenda, elimu anayotupa imetokana na ufunuo upi? Wa Mungu Baba au ufunuo wa nyama na damu, ufunuo wa mwili? Kwa kuwa wanafundisha ya Biblia haimaanishi ni ufunuo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Dini hazifundishi Biblia, makanisa mbalimbali hayafundishi Biblia, madhehebu mbalimbali hayafundishi Biblia. Ni Biblia hii moja. Kwa nini tunatofautiana? Kwa nini tunatofautiana? Kwa sababu wengine wanajua Eliya, wengine wanajua Yeremia. Eliya ni wa kwenye Biblia, Yeremia ni wa kwenye Biblia, Yohana Mbatizaji ni wa kwenye Biblia, manabii ni wa kwenye Biblia. Ni manabii wale wale, ni watumishi wa Mungu wa kweli kabisa. Ni maarifa tofauti tofauti, the same Bible. Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Ni ufunuo wa mwili juu ya maandiko matakatifu. Ni ufunuo wa nyama na damu juu ya maandiko matakatifu. Hawa watu ambao walisema Yesu ni Eliya, ni Yeremia, ni Yohana Mbatizaji, walikuwa wanayasoma maandiko matakatifu, lakini waliyajua maandiko matakatifu kwa ufunuo wa mwili, kwa ufunuo wa nyama na damu. Kwa sababu hata shetani ananukuu maandiko, inamaanisha anasoma maandiko, anayafahamu maandiko, lakini hana ufunuo wa Mungu juu ya maandiko. Kwa nini shetani alimshindwa Yesu pale jangwani? Kwa sababu Yesu alikuwa na ufunuo wa Mungu juu ya kilichoandikwa kwenye Biblia.
Kwa haikuwa rahisi kudanganyika. Hakudanganywa kwa sababu alikuwa na ufunuo wa Mungu juu ya maandiko. Biblia inatuambia wanadamu waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho wa Mungu. Waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na, hawakuongozwa na mwili, hawakuongozwa na ubinadamu wao, waliongozwa na Roho. Wakaandika kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Waliongozwa na Mungu wakaandika walichokiandika. They were moved by God. Waliandika katika Mungu. Haleluya. Na inatuambia kwa kuwa wanadamu waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho wa Mungu, hakuna mtu anayeruhusiwa kuyatafsiri hayo maandiko kama apendavyo yeye. Kwa maana haturuhusiwi kuyafasiri maandiko kwa jinsi ya mwili, kwa nyama na damu. Haleluya. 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 Kwa kuna ufunuo wa maandiko matakatifu unaotokana na mwili, nyama na damu, na kuna ufunuo wa maandiko matakatifu unaotokana na Roho wa Mungu, Mungu mwenyewe. Unachokijua katika Biblia, nani amekufunulia? Tafsiri ulionayo juu ya kile kilichomo kwenye Biblia umeipata wapi? Roho Mtakatifu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Kwa nini tafsiri tofauti? Kwa nini wengine watafsiri andiko hili hivi na wengine watafsiri andiko hilo hilo hivi? Mungu amegawanyika? Roho wa Mungu amegawanyika? Mungu anajipinga mwenyewe? Eh? What's the problem? Sema ufunuo wa mwili juu ya maandiko. Ufunuo wa mwili juu ya maandiko. Kama tumefunuliwa na Roho mmoja, kama tumefunuliwa na Mungu mmoja, tutakuwa na jibu moja. Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sio wewe ni Yeremia, sio wewe ni Elia, sio wewe ni Yohana Mbatizaji, sio wewe ni mmoja wapo wa manabii. Wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwalimu wako ni nani? Haleluya. Haleluya. Ufunuo wa kile unachokijua umetoka wapi? Kwenye makanisa, kwenye vyuo vya Biblia, maarifa ambayo tunapata ni kwa ufunuo wa nani? Yesu ambaye tumefundishwa kwenye vyuo vya Biblia ni kwa ufunuo wa nani? Je, ni kwa ufunuo wa nyama na damu? Ni kwa ufunuo wa mwili au ni kwa ufunuo wa Mungu? Tunaweza tukamjua Yesu ipasavyo kwa ufunuo wa Mungu juu yake. Hiyo ndio pointi yangu. Haleluya. Haleluya. Baba aliye mbinguni ndio anaweza akatufunulia kwa usahihi Yesu ni nani. Yesu ni nani? Nilikuwa siku moja kwenye daladala. Kuna ndugu walikuwa wanahubiri Injili ndani ya daladala. Mwisho wamemaliza kuhubiri Injili, Dereva daladala akasema, samahani ndugu, nina swali la kuuliza. Naweza nikauliza swali? Akasema hamna shida, unaweza ukauliza. Aliuliza swali moja tu. Yesu ni nani? Yesu ni nani? Dereva amehubiriwa Injili, mwisho wa Injili anauliza Yesu ni nani? Yesu ni nani? Haleluya. Swali kubwa kuwahi kuulizwa. Ni swali kubwa ambalo dereva aliuliza. Hawezi kujibiwa kwa usahihi isipokuwa kwa ufunuo wa Mungu Baba aliye mbinguni. Mtu pekee anaweza kumjibu dereva kwa usahihi swali alilouliza, anapaswa kulijibu kwa ufunuo wa Mungu Baba, Yesu ni nani? Haleluya. Maanake muda wote imehubiriwa Injili mule ndani mpaka watu wanamaliza kuhubiri Injili, bado dereva hakutambua Yesu ni nani. Lengo la Injili lilikuwa halijatimia. Haleluya. Injili imehubiriwa, lakini mwisho wake lengo halijatimia. Bado kuna swali. Injili bado imeacha maswali. Yesu ni nani? Inamaanisha Injili haijatimiza lengo. Kwa swali la dereva ni kwamba rudia tena kunihubiri Yesu. Rudia tena kunihubiri Injili. Sijajua Yesu ni nani. Haleluya. Haleluya. Hawa ni ndugu katika Kristo. Wana moyo wa Injili. Wamejitoa kwa kazi ya Injili. Wamehubiri Injili, wamepewa nafasi ya kuhubiri Injili mwanzo mpaka mwisho. Wanamaliza, mtu anauliza swali, Yesu ni nani? Ina maana kazi yote ilikuwa ni bure. Injili haijatimiza lengo. Safari inatakiwa kuanza upya mpaka huyu dereva ajue Yesu ni nani. Na ndiyo inaweza kuleta tofauti kubwa ndani yake. Mtu pekee anaweza kulijibu swali hili kwa usahihi ni yule ambaye amepata ufunuo wa Mungu wa Yesu ni nani. Leo hii swali pekee ambalo tunaweza tukaenda kujiuliza mbele za Mungu, E Mungu Baba, Yesu ni nani? Huyu Yesu ambaye ninasema ninaye ni nani? Huyu Yesu ambaye nasema nimempokea ndani yangu ni nani? Huyu Yesu ambaye ninasema yuko ndani yangu ni nani? Je, ninajua kile ambacho kimo ndani yangu? Ninamjua yule ambaye nimempokea ya kwamba ni nani? Ninamjua Yesu aliye ndani yangu? Ninamjua inavyopasa, inavyostahili? E Mungu, Yesu aliye ndani yangu ni nani? Haujajijua ipasavyo mpaka pale utakavyomjua Yesu aliye ndani yako ni nani. Haleluya. Haleluya. Kwa swali kubwa leo hii la kujiuliza mimi binafsi na wewe binafsi, ninamtambua Yesu ambaye nimembeba ndani? Ninamtambua Yesu ambaye nimempokea ndani? Ninamtambua Yesu ambaye yuko pamoja na mimi? Ninamjua yeye aliye pamoja nami? Ninamjua yeye ni nani? Ni Mungu pekee anaweza kutujibu swali hili kwa Roho yake Mtakatifu. Haleluya. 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 Mioyo yetu inataka kujua. Moyo wangu unataka kujua Yesu ni nani? Yesu ni nani? Yesu ni nani? Haleluya.
Jua Yesu ni nani ni ufunguo wa kuona utendaji wa kimiujiza wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Marko 6:1-6. Marko 6:1-6. Yesu akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake? Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Na maumbu yake hawapo hapa petu? Wakajikwaa kwake. Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Mstari wa 5 inasema Yesu yo wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, akazunguka zunguka katika vile vijiji akifundisha. Mstari wa 5, Yesu hakuweza, sema hakuweza. Sio hakutaka. Hakuweza, sema hakuweza. Kuna tofauti ukisema hakutaka kufanya, ila hapa inasema hakuweza kufanya kitu. Hakuweza kufanya kitu. Sio hakutaka kufanya kitu. Hakuweza kufanya kitu. Hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Hakuweza kufanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya namna yao ya kumtambua. Walimtambua Yesu kwa jinsi ya mwili, kwa ufunuo wa nyama na damu, vile walivyokuwa wanamtambua kwa jinsi ya mwili. Huyu si yule seremala? Ndivyo walivyokuwa wanamtambua Yesu, ndivyo walikuwa wanamfahamu Yesu kwa jinsi ya mwili. Si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni, na maumbu yake hawapo hapa petu? Maandiko anasema kwa kusema hivyo wakajikwaa kwake. Na Yesu hakuweza kufanya muujiza huo kwao, hakuweza. Walimfungia, hakuweza kufanya muujiza wote kwao. Walimpa mpaka, wakamfungia, kwa hiyo hakuweza kufanya muujiza wote. Walimfungia, hakuweza kufanya muujiza wote. Kwa nini? Kwa sababu ya namna yao walikuwa wakimtambua. Akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kutokuamini kwao kulikuwa ni nini? Ni namna yao ya kumtambua Yesu. Kwa sababu walimtambua Yesu vile wasivyopaswa kumtambua. Inasema namna yao hiyo ya kumtambua Yesu ikawa ni kutokuamini kwao. Haleluya. Tutamuona Yesu mtenda miujiza, mtenda makuu kwenye maisha yetu. Tutamuona Yesu akitenda maajabu, akitenda makubwa kwenye maisha ya watu, kama tutamtambua ipasavyo. Haleluya. Kama tutamnena ipasavyo, kama tutamjua ipasavyo, kama tutamhubiri ipasavyo, tutamuona Yesu mtenda makuu. Wale wa mji wao ni hodari na wanatenda mambo makuu. Haleluya. Kwa Sababu ya muda wetu tumalize hapo haraka haraka. Kama nilivyosema, tuchukue hivi kifungu hiki ambacho tumekisoma ikae ni tafakari yetu. Najua Roho wa Mungu atatufunulia mengi zaidi. Hatuwezi kueleza kila kitu. Haleluya. Tunajaribu kupeana mwanga. Haleluya. Tunajaribu kupeana mwanga. Una jukumu la kwenda na kwa msaada wa Roho Mtakatifu kurudia tena na tena na kutafakari vifungu hivi. Tukisoma pale Mathayo 16 tulipokuwepo, baada ya Yesu kumwambia, "Heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni." Angalia maneno aliyofuata. Mstari wa 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda. Asa na juu ya mwamba huu, asa wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tutulie hapo kidogo. Juu ya mwamba huu ni mwamba gani huu? Je, ni Petro? Hapana. Sasa wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ni mwamba gani? Ni mwamba gani? Ni mwamba gani? Ni mwamba gani unaozungumziwa hapa? Mwamba huo ni Yesu ambaye Petro binafsi anamtambua. Tuko pamoja? Wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Mwamba huo ni Petro, ni Yesu ambaye Petro anamjua kwa ufunuo wa Mungu. Kwa mwamba unaozungumziwa hapa ni Yesu unayemjua wewe kwa ufunuo wa Mungu Baba. Mwamba huo ni Yesu unayemtambua wewe. Yesu sasa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa ni nini? Ni watu wanaomtambua Yesu vile alivyo kwa ufunuo wa Mungu. Wanamtambua ndani yao Yesu ni nani kwa ufunuo wa Mungu. Wanamjua ndani yao Yesu ni nani kwa ufunuo wa Mungu Baba. Wamefunuliwa ndani yao ya kwamba Yesu ni nani. Wanamtambua Yesu kwa ufunuo ambao wamepewa na Mungu ndani yao. Huo ndio mwamba ambao Yesu sasa atalijenga kanisa lake. Ni mwamba ndani yako. Na mwamba huo ni vile unavyomfahamu Yesu ndani yako kwa ufunuo wa Mungu Baba. Ni kanisa linalojengwa. Kanisa sio taasisi. Kanisa sio jengo hili. Kanisa ni wewe, ni watu ambao ndani yao wanamjua Yesu kwa namna ya Mungu. Yesu sasa, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa hiki ndicho ambacho Yesu anatazama kukijenga ndani ya kila mtu. Yeye ni nani? Haleluya. Yesu ni nani kwako? Ndicho ambacho Yesu anakijenga. Ndio kazi ya Yesu. Haleluya. Ni kuhakikisha ya kwamba anafunuliwa ndani yako vile ambavyo Mungu anamfunua. Kuhakikisha ya kwamba unamjua yeye ndani yako vile ambavyo unapaswa kumjua. Haleluya. Huo ndio mwamba, kumjua yeye kama anavyofunuliwa na Mungu Baba. Na sasa juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Haleluya. Na anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Mtu huyu ambaye personal, kibinafsi anamjua Yesu ndani yake, anamtambua Yesu ndani yake, personal, binafsi amefunuliwa na Mungu ndani yake vile Yesu alivyo ndani yake, milango ya kuzimu haitamshinda. Kwa hiyo kushindwa kwetu kote ni kwa sababu hatujamtambua Yesu ipasavyo ndani yetu. Kushindwa kwangu ni kwa sababu sijamtambua Yesu aliye ndani yangu ni nani. Haleluya. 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 Jawabu, Mungu funue Yesu ndani yangu. Ninaye Yesu. Haleluya. Ninaye Yesu. Anakaa ndani yangu. Mungu mfunue Yesu aliye ndani yangu. Nimjue yeye aliye ndani yangu. Nimjue yeye aliye pamoja nami. Huko ndiko kushinda kwangu. Milango ya kuzimu haitamshinda. Unamjuaje Yesu? Namna unavyomjua Yesu itasema milango ya kuzimu imekushindwa au imekushinda. Haleluya. Nilisema mwanzoni, watu pekee katika dunia hii wanaoitikisa kuzimu ni wale wanaomjua Yesu. Personal, binafsi. Wewe binafsi, sio Yesu wa kusimuliwa, sio Yesu wa kuambiwa. Ni Yesu ambaye binafsi amefunuliwa ndani yako kwa Roho wa Mungu. Kazi ya Roho wa Mungu ni kumfunua aliye ndani yetu ni nani. Ndio kazi ya Roho wa Mungu. Ndio maana amekuja kutuingiza katika kweli yote. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kutuingiza katika kweli yote. Mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Kweli ni nini? Yesu ni nani? Kweli ni vile Yesu alivyo. Kweli ni vile Yesu alivyo. Ni Yesu ambaye Mungu amemfunua. Hiyo ndio kweli. Kumtambua yeye ni kujitambua wewe. Na ndiyo siri ya uhuru katika maisha. Haleluya. Haleluya. Kumjua Yesu kwa ufunuo wa Mungu ni kujipatia moja kwa moja funguo za ufalme wa mbinguni. Kumjua Yesu kwa ufunuo wa Mungu ni kujipatia moja kwa moja funguo za ufalme wa mbinguni. Mstari wa 19. Mathayo 16 mstari wa 19. Yesu bado anaeleza juu ya Petro ambaye amemnena sawa sawa, si ndio? Kwanza anamwambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe Petro. Sawa? Ni Petro gani huyu sasa? Ni Petro ambaye amemtambua Yesu sawa sawa. Ndio Petro anayeambiwa hapa, nami nitakupa wewe uliyenijua mimi vile inavyokupasa kunijua, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya! Hao ndio watu ambao wanamiliki funguo za ufalme wa mbinguni. Ni watu wale wanaomjua Yesu kama vile ambavyo wamefunuliwa na Mungu ndani yao. Haleluya! Na kwa funguo hizo maandiko yanasema lolote wanaolifunga hapa duniani linafungwa wapi? Na lolote Wanaolifungua hapa duniani limefunguliwa wapi? Kazi ya funguo ni nini? Kufunga na kufungua. Kumjua Yesu ni kumiliki funguo za ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Mungu akijalia tutaendelea kuangalia hiki kesho. Haleluya. Haleluya. Hiki ambacho tumejifunza kikupe point ya maombi leo. Ukitoka hapa ni maombi mafupi. Haleluya. Ni maombi mafupi. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso sura ya kwanza. Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 15. Nitasoma mpaka mstari wa 17. Tuna mfano wa maombi ambayo Mtume Paulo aliyaomba kwa ajili ya kanisa la Efeso. Haleluya. Ni maombi ambayo tunaweza tukaomba kwa ajili yetu kutokana na hiki ambacho tumejifunza leo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 17. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu au maombi yangu. Mstari wa 17 anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Haleluya. Katika kumjua yeye. Maombi ya nguvu kabisa. Ni maombi gani umekuwa ukiomba kwa ajili yako? Haya ndio maombi ambayo naomba kila mmoja wetu akayaombe kwa ajili yake. Ni maombi pia ambayo unaweza kaomba kwa ajili ya watu wengine katika kanisa. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa awape ninyi nini? Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Ni roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Yeye ni nani? Petro aliipata kwa ufunuo wa Mungu. Na hapa tunaomba roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa nini? Anataka tumjue. Tunaanza kwa kuomba, kwa sababu inahitaji hekima na ufunuo, sio kwa nyama na damu. Kwa maombi yanahusika. Maombi ni jambo la kiroho, si ndio? Unapoenda katika maombi, maana unaingia katika roho. Maombi si jambo la kimwili. Kwa mujibu wa Biblia ni jambo la kiroho. Kwa sababu tutamjua yeye kwa ufunuo, tunahitaji roho ya hekima na ufunuo. Tumjue yeye inavyotupasa. Tumjue yeye kwa usahihi. Haleluya. Ombeni nanyi, kwa maana kila ombaye, ukiomba utapata nini? Roho ya hekima na ya ufunuo. Na maombi haya unaweza ukayaomba tena na tena. Unaweza ukatoka ukasema, Mungu Baba, ninaomba unipe Roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Yesu Bwana wangu. Nimjue yeye aliye ndani yangu. Nimjue huyu ambaye nimemwamini. Nimjue huyu ambaye nimempokea. Haleluya. Nipe roho ya hekima na ya ufunuo. Nimjue ipasavyo. Nimjue vile inavyonipasa kumjua. Haleluya. Namna zote ambazo tumekuwa tukimjua Yesu isivyostahili ikang'olewe kwa jina la Yesu. Ikang'olewe kwa jina la Yesu. Pando lolote ndani yangu, ndani yako kuhusiana na Yesu lisilotokana na ufunuo wa Mungu Baba, sharti ling'olewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kumjua kote ambako nimemjua Yesu, ambako si kwa usahihi, sharti kung'olewe kwa jina la Yesu. Na Mungu anaachilia roho ya hekima na ya ufunuo ndani yako na ndani yangu, tuzidi kumjua yeye. Haleluya. Haleluya. Omba maombi haya, huwezi ukaji overdose. Haleluya. Haleluya. Haya ni maombi unaweza kuomba tena na tena. Mtume Paulo anasemaje hapa? Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na upendo wenu kwa watakatifu, siachi. Sema siachi. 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 Manake aachi kuomba maombi yao kwa ajili yao, anaomba maombi yao kwa ajili yao tena na anaenda miguuni tena na anaenda magotini tena na tena na tena na kwa kadiri uwezavyo wewe. Haleluya. Wale watakaoomba tena na tena watamjua yeye tena na watazidi kumjua yeye tena na. Ni bidii yako, ni bidii. Omba, kwa sababu tunahitaji kumjua yeye zaidi na zaidi. Kwa tutaomba zaidi na katika jina la Yesu. Mungu Baba, tunakushukuru kwa wakati ambao tumekuwa nao na kile ambacho kwa Roho yako Mtakatifu umefundisha, umetufunulia. Asante Baba kwa kunisimamisha hapa, kwa kuniwezesha kwa Roho yako Mtakatifu, kwa kunistahirisha kwa wema wako, kwa rehema zako, kutoa hiki ambacho nimekitoa kwa ajili ya watu wako. Utukufu, heshima, vyote vikurudie wewe Mungu, vyote vikurudie wewe Baba yetu, Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Asante.